Dada zangu na mandugu, His Excellency the President, mimi leo ni ngumu sana roho yangu kutoa rambirambi kwa baba. Mimi baba alikuwa kwa mambo mengi kwangu. Mimi nilikutana na baba nikiwa na miaka 24, year 2001. Miaka 23 na 4 ingine sijaona kiongozi ingine, sijaona chama ingine. Chama yangu ilikuwa baba na baba ndiye alikuwa baba yangu. Baba alinifanya meya ya Migori nikiwa na miaka 25, niliwekelea hapo. Akanifanya mbunge miaka mingi mpaka nikakuwa minority leader kupitia baba. Mimi nina huzuni sana kwa sababu wale wanajua vile mimi na baba tulikuwa karibu, lakini wote tunasema tunawachia Mungu. Unaona mitandao wameshapiga mimi, wanasema sasa huyu ni political orphan, huyu amekwisha. Lakini nimeona hapa orphans wako wengi sana, wale wameongea hapa yote wamelia. Sasa nitasanya hawa yote nikuwe chairman yao. Hapa nziko mingi hapa hey, hata roho yangu ikarudi ilipoona orphans vile umelia hapa. Mimi nilikuwa na huzuni peke yangu, nilisema nimekwisha, kumbe tuko wengi, tuko wengi hapa. Hiyo nimefurahi sana, lakini mimi nataka kusema hivi, jambo la mwisho. Baba alikuwa mtu ajabu sana, and for us he was our leader, he was our father, and he was everything to us. Baba is the only leader who knew when to fight and when to lay arms down. Baba had fire on one hand and water on the other hand. I will miss his telephone calls. Baba alikuwa injinia ya siasa na alikuwa anatunga siasa usiku, na nilikuwa napata simu yake saa 12 asubuhi. Nikiona simu yangu imelia saa 12, sasa mimi kama fundi navaa apron, niko kazi, lakini saa 4, saa 3, hiyo ni salamu tu. Baba alikuwa mtu ajabu ambaye Wakenya wamepoteza mtu ambaye hawatapata kama yeye. Sherehe ya mwisho tulikuwa naye na baba, tulikuwa na parliamentary group hapo Mombasa Road. Mimi niliwasanya wabunge wote kama kiongozi yao. Baba alituongelesha pale kwa dhati, and he was very clear that day. It's one of the strongest speech he has made for the time I've known him. Ameongea, amesema tutunze chama chetu cha ODM na tukae imara na tukae united. On the other hand, because we were supposed to do a resolution baada ya hiyo mkutano ya PG, wale wameona TV siku hiyo, mimi nimesema resolution ya hii mkutano refer to Baba speech. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone. Ya mwisho, Baba loved peace. Unajua mara mingi Baba makes very serious, important, fundamental, monumental decisions for the country, lakini saa ingine is not popular. Saa ingine watu wanalaumu wengine, oh, unaona hii maneno ambayo wamefanya yule Msomali kutoka Migori ndio anahusika naye, na mimi hata sina habari, I'm just loyal implementing what Baba has said kama fundi.
Thank you.
Lakini ikifika jioni baba ananipiga simu anasema, kijana yangu usiwe na wasiwasi, in every flock there must be a black sheep. Sasa wewe ndio black sheep ya ODM, wewe beba tu hii mzigo, tutasonga mbele pamoja.
Thank you.
So kwa hayo machache nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba ODM party, we will hold it high, we will keep it strong.
Thank you.
ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Unajua, saa hii wanasema sisi ni political orphans ya baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi baba na kufanya baba kama bogeyman. Hawa pia wamekwisha sasa, sijui watatusi nani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Very much.
Kuna wenzangu hapa, Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot, Your Excellency, hawa ndio wale wametengeneza ile report inaitwa NADCO wakati baba alikuwa, hawa walikuwa kwa komiti ya NADCO.
Tumekubaliana kama viongozi wa bunge ya kwamba for the legacy of Baba, when we go back to parliament in a week's time, we will implement the NADCO report fully. Tumekubaliana hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Baba na Rais, asante sana kwa kuzika baba yangu kama president. Kama president.
Yes.
Hiyo tutadiscuss kwa Central Committee ya ODM, tutaleta report.
Thank you very much, Mheshimiwa Junet. Speaker of the Senate, please come and condole. 2 minutes, Mr. Speaker, sir. We have run out of time. The family requests we finish this meeting in the next few minutes.
Rais wa Jamhuri ya Kenya aliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Kenya, Mama Ida Odinga na familia yako.
Msikilizaji, ni hafla ya mazishi ya hayati Raila Odinga ambayo inafanyika kule Bondo, kaunti ya Siaya.
Hapa kupeana rambirambi
Anayezungumza kwa sasa ni spika wa bunge la Seneti.
Na moyo ulio mzito tunasema pole Mama Ida. Wingu la majonzi limetanda katika kijiji hiki, lakini nataka nikwambie Mama Ida kwamba wingu hili la majonzi halikutanda Bondo peke yake, limetanda Nyanza mzima, limetanda Kenya mzima, limetanda Afrika mzima na limetanda mapana na marefu ya ulimwengu mzima. Manake aliyelala pale alikuwa ni kiongozi aliyejulikana pande zote za ulimwengu. Mwaka huu umekuwa mwaka mzito sana kwangu mimi. Kabla mwaka huu nilikuwa na baba watatu. Baba wa kwanza alikuwa Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi na viumbe viliomo. Baba wa pili akawa Mzee Kingi, na baba wa tatu ni babangu mlezi wa kisiasa ambaye amelala pale. Mwanzo wa mwaka huu nikapoteza babangu mzazi. Leo hii nazika baba mlezi wangu wa kisiasa, nimebaki na Baba Mungu peke yake. Lakini kitu ambacho kinanipatia motisha ni kwamba yale yote mafunzo alinipatia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga imenipatia nguvu ya kwamba as I speak to you, I know I can face the world. Baba believed in me even when I doubted myself. Mwaka 2007 mwezi wa 5 mimi niliingia siasa wakati wa by-election kule Magarini. Baba aliniweka kwa bega lake na kunizungusha Magarini mzima. Before my people believed in me, he believed in me. Kwa bahati mbaya hatukufaulu. Disemba ilipofika mwaka huo huo, nikamwambia baba, sitamani tena mambo ya siasa. But Baba told me, don't give up, go back to Magarini. Na akaja akasimama na mimi na nikashinda. Na maajabu, the only dream I had as a young man then was to be the MP of Magarini to represent my people. But Raila had big dreams for me. He had bigger plans for me. Wakati machafuko yaliyomalizika, walipokuja pamoja na Mwai Kibaki rais wetu kuunda serikali, wakati walipokuwa wanataja baraza la mawaziri, mimi sikushughulika because I knew I can never be a cabinet minister. Lakini la ajabu, wakati niko kwangu nyumbani naangalia runinga, wakati mawaziri wanatajwa, my name popped up. To my shock. Why? Because Raila believed in me and I doubted myself. Na hilo halikutosha. Kama mjuavyo, serikali ya nusu mkate ilikuwa na mawaziri 40, 20 wa Mheshimiwa Raila Odinga na 20 ya Mwai Kibaki. 40 ministers, the youngest was me. Lakini wakati Waziri Henry Kosgei alipatikana na shida katika wizara yake, Akalazimika aondoke kwa muda. Hiyo wizara yake ilibidi ipatiwe mtu. Mheshimiwa Raila Odinga, mbali na kuona vigogo vya kisiasa ambao walikuwa mawaziri, he decided to give me two ministries to run. That's a man who believed in me when I doubted myself. Today, I've lost my dad. Baba, nenda salama. Asanteni.
Asante, Mheshimiwa Spika. Spika Wetangula.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula, msikilizaji, ndiye sasa anaingia kuzungumza katika hafla hii ya mazishi ya hayati Raila Odinga. Tumsikilize Spika wa Bunge la Kitaifa.
Dr. William Samoei Ruto, Rais mstaafu wa Kenya, Rais mstaafu wa Nigeria, Mama Ida na familia ya ndugu yetu Baba, waheshimiwa wote mlioko hapa, waheshimiwa wananchi na kanisa letu, yangu itakuwa mafupi sana. Nimekuja kuomboleza huyu shujaa ndugu yangu baba wa taifa la Kenya. Mheshimiwa Raila is one of the greatest sons of our soil. He goes to his maker as a public guarantor and a public trustee kwa uongozi wa nchi yetu. Amekuwa katika kila nafasi ya kuleta uwiano katika nchi yetu, na mwandishi wa vitabu vingi vya Kiswahili kutoka Tanzania anaitwa Shaban bin Robert, katika kitabu kinaitwa Kusadikika, alisema mara mingi nchi huficha mashujaa wake mpaka janga kuu litokee. Mnamo mwaka wa 2007 janga kuu litokea Kenya. Kenya ikawa karibu kupasuka mara pili, mara tatu. Hardliners wakasema, "We want secession." Nchi ikafichua ushujaa wa baba, akaketi na mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Mwai Kibaki, na wakaleta amani ambayo imedumu nchi yetu. He fought a strong fight, but he remained loyal to this country. Kama spika wa bunge la kitaifa, naleta rambirambi za wabunge wote ambao waliketi kwa masaa wakitoa wasifu wa ndugu yetu baba. Pia nimetoa stakabadhi zake za bunge. I've extracted from the Hansard Honorable Raila's contributions in parliament to this country. Nimeziweka pamoja na nakala za zile wabunge walisema kutokea viongozi wetu Junet na Ichung'wah na wabunge wote. Nimeletea Mama Ida na familia ili katika library yao wajue huyu shujaa mwenye walituletea nchi yetu alisema maneno ya kujenga nchi yetu. Nikimalizia ni kuwarai Wakenya na rais wetu William Ruto, vile mliketi na mheshimiwa baba ukasema Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi. Hapo ndiyo shikilia, na sisi tutashikilia hapo, tushike nchi yetu, twende mbele, tusilete siasa ya furugu ya kikabila ya kugawanya wananchi. That is not what Baba wanted. Baba, even at the lowest in his political career, he preached peace. After 2017, nikimalizia, baada ya kura na wametangaza mshindi, hakuwa yeye, akanichukua mimi na Mheshimiwa Kalonzo tukaenda South Africa kwa mbuga ya wanyama inaitwa Madikwe. Tulikaa huko kwa wiki mzima, na alituambia, "My brothers, whatever the cost, whatever the price, it is not worth anything spilling blood because of politics in our country. Let's live by that mantra."
Baba, rest in peace. Mama Ida na familia, sasa muamini kuna yule analinda wajane na mayatima, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Asante sana. May you rest in peace, my dear brother Baba. Kenya will be the poorer without you.
Thank you very much.
Allow me now to present the Hansard extraction to Mama Ida for family records. Thank you.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Msikilizaji, hafla ya moja kwa moja, yale mazungumzo ambayo ama hotuba zote ambazo Odinga alitoa bungeni zimekabidhiwa sasa kwa familia ikiongozwa na Mama Ida Odinga.
Thank you. Asante, Mheshimiwa Speaker. I now want to invite former Vice President Kalonzo Musyoka to come and greet the congregation.
Mama Ida na jamii yote ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga, Your Excellency President William Ruto, our former President, the fourth President of the Republic, our brother Uhuru Kenyatta, Mzee Olusegun Obasanjo, who we know to have really been close to our friend, waombolezaji wenzangu, Jethro Unti, mimi nimekuja kusema kwaheri kwa ndugu yangu, my brother Owadwa Raila Odinga, my osiepna. Sijui kama hiyo ni lugha sahihi. My brother, all the names were given about our brother. We listen to our daughter Winnie, all the names that our brother has been given over time. But to me, he was a brother. The pain of it all, the struggle for justice and truth, and the fight against corruption. Huyu ndugu alale. But you know, my brother, allow me to talk to Raila, my friends, for just 1 minute, and I'll hand over Professor Kindiki. Thank you for the opportunity. I want to talk to Raila. We will never get this time again. You know, we called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the River Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you know, you may never get there with us, but we have to get there on your behalf. I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, as my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain. The nation is gathered together. And I must stop there. I've done the rest of my speech on X because I had to rush quickly back from Heathrow in order to come and be with Mama Ida and Watoto. But allow me to recognize, if by chance they don't get that opportunity, my sister, my twin sister, Martha Karua, was Raila's running mate in 2022. She's around here. If we had time, I'm sure Mother would have wanted to eulogize her. I have my other friends here. In fact, Eugene Wamalwa had a poem. I saw he brought many cows yesterday. And we also have a friend, our other brother, Fred Matiang'i here. I saw the Chief Justice Emeritus, our brother, Who made that historic ruling in 2017. Kwa hivyo, Mungu alaze roho ya ndugu yetu vyema. You deserve a rest. May God be with you. Amen.
Thank you very much, Vice President Kalonzo. Let me now invite Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Honorable William Samoei Ruto, Mama Ida Odinga and her family, and with that, Your Excellency, let me ride on all the protocols that have been observed in the interest of time. First, to Mama Ida and her family, let me extend my deepest condolences and those of my wife and family to you and your children. My friend, Sister Tessie, did ask me to step forward and tell you that she really conveys her condolences. Secondly, Your Excellency and Mama Ida, I want to say thank you for giving me a unique opportunity, first with the consent of the family, and also on the directive from the President, to do one last honor, and that was the honor to lead a delegation on the afternoon of 15th of October, just a few hours after his passing, to India, so that we can join those who are there and come back with the remains of Raila Amolo.